Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has billion.
Mwanasibidi ni moja ya story ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii na story ambayo imenilazimisha pia kupiga story na my brother ni story ya Kajala kuachana na Harmonize. Tumeona kumekuwa na maneno mengi yanazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kuna exclusive interview tulisha kuifanya naye akatuambia hawawezi kukaa pamoja. Hili je, alilolizungumza na uhalisia wa mambo yanaendeleaje hapo? Ngoja nipige naye story tumsikie kwanza. My brother kabisa, salama?
Salama salama.
Mambo yanaenda.
Mambo yanaenda.
Mara ya mwisho napiga na wewe interview ulikuwa umevaa tai ya utumishi. Leo kidogo naona at least uko free.
Leo niko free, leo nimevaa kawaida, lakini kwa majina naitwa Pastor Mchomvu Sauti ya Radi. Nasikia kwana kwa jina hilo, Pastor Mchomvu Sauti ya Radi au Nabii wa Kweli. Ukiingia kwenye kurasa za Facebook, ukiingia kwenye kurasa za Instagram, utapata kuona kazi zangu. Ukiingia hata YouTube utapata kuona kazi zangu za kihuduma. Mimi ni mtu wa deliverance. Sana sana nahusika na deliverance, mambo ya ukombozi, ndio mambo ya uponyaji, miujiza na mambo ya unabii vile vile na mambo ya utafsiri wa ndoto.
Kauli yako ya Harmonize na Kajala hawawezi kudumu pamoja ilileta tatizo. Yaani watu waliweza kureact kwa ukubwa, kila mmoja akizungumza kile ambacho alikuwa anakiona ni sahihi kwa upande wake. Ile kauli ilikuwa umeitoa kwa sababu ya maono ama ulijaribu kufikiria uhalisia wa mambo? Nini ambacho kilikuwa kwenye ile kauli?
Mimi hapa kama nabii, tena ni nabii wa kweli. Unajua kwa nini nimejiita nabii wa kweli? Ni kwa sababu mimi naongea vitu ambavyo viko real, yani vitu ambavyo vinaonekana na vitu ambavyo watu watakuja kuvithibitisha wenyewe. Kwa sababu sisi ukisikia ni nabii manake ni mwonaji, nabii ni mtabiri, nabii kazi yake ni kutamka kitu alafu kinakuwa, nabii kazi yake kuona anakizungumzia kile kitu, nabii tena kazi yake kuonya, na nabii kazi yake kuponya, na vile vile nabii kazi yake kuokoa. Sasa mimi kama nabii nilisema tu hiyo, nikatoa tu hiyo rai. Unajua, nikasema vijana wanakurupuka kwa sababu ya kitu kimoja. Unajua kuna baadhi ya hatima zinaweza zikaendana. Kuna baadhi ya hatima ambazo zinaenda zikaendana, alafu watu wakaishi pamoja. Hawa watu wanakuwa na hatima hii moja, wakaishi pamoja, wakaishi vizuri tu katika amani, katika upendo. Na kuna baadhi ya hatima zingine haziendani. Sasa hatima zikiwa haziendani, kunakuwa kuna changamoto. Na kuna baadhi ya hatima zinaendana, lakini kwa sababu ya tabia ya zile hatima, kwa sababu ya tabia zile hatima, inakuta kwamba hawawezi kukaa pamoja kwa sababu ya tabia ya zile hatima. Kwa mfano, hatima ya mtu huyu hapa kwamba ni mgomvi, hatima ya mtu huyu hapa kwamba ni mtu mwenye hasira. Sasa kama mtu mwingine akija mwenye hatima kama ile, ina maana kinachofuata sasa hawataweza kukaa sehemu moja, maana kila siku watakuwa ni watu wa kufanyaje? Wagombana. Sasa kwa kifupi niseme hivi, nilizungumzia Diamond pamoja na Zuchu, alafu sasa nakuja nikazungumzia na Harmonize, nikasema hawataweza kufanyaje? Kudumu. Kwa sababu moja, ukimuona yule Kajala, yeye nyota yake ama hatima yake na Harmonize zinafanana, umenyelewa? Lakini sasa hizi hatima zinakwenda kwenye tabia. Huyu ana tabia ya ubishi na huyu ana tabia ya nini? Ya ubishi. Wote hao wanakuwa ni wabishi. Sasa hebu niambie, huyu mbishi na huyu mbishi wakianza ubishi unaisha saa ngapi ubishi? Umeelewa? Huyu ana hasira na huyu ana hasira. Wakianza kukasirikiana, hizo hasira zinaisha saa ngapi? Kwa hiyo ili kubalance, lazima mtu mwenye ubishi akae na mtu ambaye sio mbishi. Unanielewa? Mtu mjeuri, mtu kiburi, mtu mwenye roho mbaya lazima akae na mtu ambaye hana roho mbaya. Kwa mtu mwenye roho mbaya akikaa na mtu mwenye roho mbaya, mwisho wa siku watakuja kuana ndani.
Inakuwa ni vita moja hatari.
Vita moja hatari sana. Sasa hivyo vinapelekea watu hawa kutokaa pamoja, kwa sababu huyu ana tabia ya ubishi na tabia ya kumchunguza mwenzie maisha yake. Si unanielewa? Na huyu naye ana tabia hiyo ya ubishi na kuchunguza mwenzie maisha yake. Kwa hiyo mwisho wa siku hawa watu Unakuta kukaa pamoja inakuwa ngumu kwa sababu ya tabia zao zinafanyaje? Zinafanana.
Lakini ulisema hatima zao zilikuwa ni moja, si ndio?
Hatima zao ni moja.
Swala la dini nalo lilikuwa sio kipingamizi, kwa sababu kuna baadhi ya watu walisema hawezi kukaa pamoja kwa sababu ya dini tofauti, mpaka Harmonize akaimba akasema, bebi wangu yeye anachojali ni mimi namtimilizia mambo yake, namtoshelezea.
Dini sio tatizo kwa sababu kuna ndoa zile za kiserikali. Kuna ndoa za kiserikali mnaenda kufunga kwa mkuu wa wilaya. Zile ndoa zipo. Kwa hiyo dini sio tatizo liweze kuwafanya watu wasikae pamoja. Na kuna watu wanakaa wanaishi bila ndoa mpaka leo. Na kuna watu wamefunga ndoa za kiserikali na wanaishi mpaka leo. Na wana watoto wengine wakubwa tu. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo hilo sio tatizo sana. Lakini tatizo kubwa linakuja kwenye hatima zikifanana. Sasa inategemea kama hatima zikifanana, alafu zile hatima zikawa hazina tabia mbaya. Yaani zina tabia nzuri, ina maana watu wanaweza kaishi pamoja. Lakini zile hatima zisipofanana au zikifanana alafu tabia zao ni mbaya, huyu ana tabia ya uaji, huyu ana tabia ya uaji, huyu ana roho mbaya, huyu ana roho mbaya, wakikaa pamoja hawawezi wakaendana, kwa sababu watakuwa wanafanyiziana wao kwa wao kwa wao. Kwa hiyo kudumu inakuwa ni ngumu sana.
Okay. Nakuwa napata kidogo ugumu wa namna ya kuielezea kwa sababu ya siko vizuri kwenye upande wa hatima za watu ama tabia za watu. Harmonize ni mbishi.
Ana tabia ubishi. Hata kama kwa watu wanajua anaonekana kwamba mtu fulani ambaye kila kitu ni fresh, na ni mtu ambaye anapenda sana kutoa lawama kwa watu wengine bila kuangalia kwamba inakuwaje. Yaani ni mbishi yani.
Ni mbishi na Kajala pia ni mbishi, maana hizo sizifahamu,
Yaani hivyo ni mbishi na yule ni mbishi vile vile. Kama Harmonize ananisikia atajua mwenyewe ninachozungumza ni kweli kwamba huyo Kajala ni mbishi na yeye mwenyewe Harmonize ni mbishi vile vile. Kwa hiyo wabishi kwa wabishi wanaishi nyumba moja, inakuwa ni ngumu kwenda.
inakuwa ni ngumu kwenda.
Kwa hiyo mtu huyu akisema hiki kitu sitaki, na huyu akisema hiki kitu sitaki, na huyu akisema sitaki sitaki, nenda kusiendi, na huyu nenda kusiendi, mwisho wa siku ugomvi wao ukija kuisha unaisha muda mbaya sana.
No. Walazimika hebu tuambie kidogo kupitia comment section. Ni kweli ukiwa mbishi na mbishi hamwezi kukaa maisha marefu kwenye upande wa mahusiano ama imekaa vipi? Of course kwa mjibu ambacho naambiwa ni hivyo. Unawashauri nini sasa hawa watu?
Sasa mimi nawashauri kitu kimoja kwamba kama unataka kuishi pamoja inawezekana, lakini nilisema kitu kimoja, vijana wanabidi sana wapate ushauri. Yaani kikubwa zaidi ni ushauri kwa watu ambao wamebobea kwenye eneo hiyo.
Nakuja kwako bosi. Tuendelee.
Unajielewa vizuri? Kwa hiyo kitu kimoja iko hivi, yani kwamba kama vijana hao wanashindana vitu kama hivi, wanatakiwa waende kwa watu kama nisema mara kwanza. Nenda kwa, kama wewe ni Muislamu nenda kwa shehe, kama wewe ni Mkristo basi njoo hata kwangu nitakushauri, kwa sababu ya kitu kimoja. Kwa sababu ninachowashauri mimi hawa watu, maadamu nimewaambia hivi, natakiwa kati yao mmoja wapo sawa ashuke.
Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.